Kikianza uma na mimi naanza imba. Kiona na mimi kile kidole kikiuma na mimi naimba kinanyamaza. Mpaka kieleweke. Sasa wewe kama ni mtoto mdogo uanze nini, uanze nini? Jina la Mungu libarikiwe. Uanze chukia watu. Hapana. Mungu akubariki sana. Leo tunazungumza kuhusu Mungu. Unamjua Mungu? Tunazungumzia juu ya kumjua Mungu. Kama unamjua Mungu utamtukuza. Kama unamjua Mungu utamwabudu. Kama unamjua Mungu utamwimbia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Biblia yako. Tunasoma Timotheo. Tunasoma Timotheo. Uandike unamjua Mungu. Mpe mwenzako mkono muulize hivyo. Mwambie tena kama unamjua Mungu. Mungu utamwabudu na nguvu na mamlaka zako zote, na utatazama mtu hata mtu akasirike. Wewe utabaki ukipambana na Mungu wako, kwa sababu unamjua unayemtumikia. Haumtumikii mwanadamu, unamtumikia Mungu wako. Mungu atusaidie sana. Tunasoma neno la Mungu. Fungua Biblia yako, uangalie Timotheo. Kuhusu uandike unamjua Mungu, andika hivyo, ndio teme yetu tulio nayo siku ya leo. Tunasoma Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 5. 2 mstari wa 5. Tutahitaji msomaji mzuri tu.
Tunasoma kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja.
na mpatanishi katika mwanadamu, katika Mungu na mwanadamu ni wangapi?
Ni mmoja.
Ni mmoja tu. Kwa sababu Mungu ni nini?
Ndiyo.
Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Na mpatanishi katika mwanadamu na Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Amen.
Amen.
Ndio maana mara nyingi nakataza watu wameokoka, wanamjua Mungu, umefundishwa neno Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, unakosea. Tunaelewana? Usiombe Mungu Baba, unasema tena Mungu, unasema tena Mungu. Usiombe hivyo. Unapaswa kuomba Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naeleweka? Mungu akubariki. Amen. Kwa sababu Mungu ni na mpatanishi katika mwanadamu na Mungu ni sasa unapoomba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu unafanya vizuri. Kwa Mungu hawako. Mungu ni kwa anaunganishwa na Utatu Mtakatifu. Biblia Yesu Kristo.
Mwanadamu Kristu Yesu ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Atatushuhudiwa kwa majira yake. Amena.
Kuwa mpatanishi ni Yesu Kristo aliyejitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ili mimi na mimi nasimama hapa kama mama ni kwa sababu nimepatanishwa na nani? Na Yesu Kristo ananipatanisha na baba yake. Na wewe leo ulivyo leo umepatanishwa na nani? Na Yesu Kristo. Ndio maana Paulo yeye ametumika kama hatatumikaka tena. Sio kama mnanielewa. Paulo ametumika kama hatatumikaka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni nyaraka yake ya kwanza ya Timotheo akiwa Makedonia, wanakaa na Tito. Na walipoandika nyaraka ya Tito na hii ya kwanza ya Timotheo.
Kuua kifanya. Sijui kama naeleweka. Ndio maana wanakuambia hivi, kama mtu ni mpagani, kama mtu ni mpagani usimcheke. Haujui maisha yake ya kesho. Heri mwisho kuliko mwanzo. Pambana na hali yako, acha ya mwenziwe. Pambana na maisha yako, acha ya mtu. Watu wanaendelea kupambana na maisha ya wenziwe, ndio maana kiroho hakiendelei. Sijui kama anaendelea vizuri hapa. Sijui kama mnanielewa. Unapokuwa mtu wa kinong'ona nong'ona, unaangalia maisha ya mwingine, hauwezi ukaendelea kiroho. Mungu atuhurumie sana. Hauwezi ukaendelea kiroho. Kwa sababu wewe muda mwingi unaangalia wenziwe na kusema sema, angalia fulani anaimba hivi, fulani amenikwaza. Wenzetu hawakuangalia hiyo mambo. Wenzetu walisonga mbele na nani? Na Yesu. Na Paulo akasema hivi, nimebahatika kuokoka kwa dakika za mwisho. Ndapambana mpaka nifanye vizuri. Ndafanya mambo mpaka nihakikishe ninatumika zaidi. Mungu atusaidie sana. Unaposoma soma, tusome tena haya mambo mengine. Timotheo wa kwanza 3:1-3. Wa kwanza 1:3. Anamwandikia, anamwambia apambane na kazi ya Mungu. Soma tusikie baba. 1 Timotheo wa kwanza 1 mstari wake wa 3. Soma tusikie.
Kama vile nilivyoshuhudia ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine,
Ndio. Kama vile ilivyopendezwa ukae Efeso, uhakikishe unafundisha watu wasifundishe elimu nyingine. Endelea kusoma.
wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo zile.
Wasiangalie mambo mengine ya mapigano makanisani, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Wasiangalie hayo.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Wasiangalie huyu ni mchawi, huyu ni wa hivi, watumika tu.
Amen.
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 Biblia inasema nini?
Ziletazo maswali wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani.
Ndio.
Basi
Usibebane na kitu kenye hakimo madaraka ya Mungu. Kaja niwaambia juzi, mimi nimezaliwa vijijini. Sijawahi ona baskeli, yani kama nani? Kinga. Tumezaliwa sisi, hatukuona ndizi. Mimi nilikushangaza siku walinipa sukari, nikakataa. Hiyo ni amina na kweli. Nikasema, akaniambia ninywe sukari, nikoroge nikunywe na nini? Na maharage na chai. Nikasema ndaharibu hii maharage. Nilikataa. Lakini Mungu anayeinua, anayeleta madaraka. Leo tunasimama watu Malubumbashi. Si Lubumbashi tu, tunatoka kwenye miji mikubwa Dar es Salaam. Sasa kisha wako unasema naangalia huyu ni mchawi, huyu hautaendeleaga kiroho. Unaangalia angalia mtu kusudi kutetateta mtu ndio kiroho chako kinashuka. Kanisani ni kuingia na kutoka, angalia mambo yako, acha ya mtu mwingine. Amen. Kanisa linajengwa kwa misingi iliyo imara. Uache Yesu aje abague. Wewe hauna ruhusa ya kubagua kitu. Hapa tulipo ni Mungu tu. Amen. Sijui kama mnanielewa. Mimi siimbi maombi wananipenda. Kaa nje utakoma. Wengine wanasonga mbele. Hiyo kanisa inakuwa ya hivyo, wewe kaa nje. Tumika atageuza kuwa nini? Itamtukuza. Wewe kaa hapa, angalia mtoto mdogo huko na unakanyaga vumbi unacheza hapa. Sisi sote tunatingiza vichwa. Si mtoto mdogo huyo. Haona mnatipa kama mkono, unatipa kama mkono. Kisha wewe mama mzima mwenye mahindi unakaa tu. Kwa dakika ya mwisho unamalizia baba. Kuna kingine ka chini. Kamalizie. Soma.
ufanye hivyo. Amen. Agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema.
Ndio. Ni katika, soma tena huo maneno vizuri hapo.
Inasema hivi mwalimu, lakini mwisho wa agizo hilo
Ndio. Mwisho wa agizo hili nimekuagiza ufanye.
ni upendo.
Cha kwanza ni nini?
Ni upendo.
Ni upendo. Kama kanisa linakosa upendo, litabomoka. Sina mkikosa upendo, mtabomoka. Hapana kuangalia angalia huyu anafanya hivi, huyu anaenda hivi. Kila mmoja kae kwa upendo. Kama ni mtu mbaya mwache, sitabebana na Mungu wake.
Ndiyo.
Wewe mtakatifu, endelea kuwa mtakatifu. Wewe ndio utageuza neno Mungu alisema. Sasa wewe utageuza. Utatatua wachafu. Yesu asema mchafu azidi. Kama ulikuwa unazini mara 5, uzidi mara ngapi? Kama ulikuwa unaloga watu 10, uloge watu ngapi? Uloge watu saa. Kama ulikuwa unaloga 10, uongeze watu 100. Kama ulikuwa unazini wanawake 5, ongeza 100. Mchafu azidi kuwa mchafu. Na mwenye haki azidi kuwa mwenye haki. Lakini akasema amen. Tunaelewana? Tuko pamoja. Nataka siku nyingine nitakaporudi nikute vile iko vizuri. Watu wakae na amani ya Yesu Kristo. Nitakapokuja watakatifu wataenda, wabaya watabaki. Endelea kusoma baba.
Utokao katika moyo safi
Moyo safi na dhamiri njema.
safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki.
Ndio.
Amen.
Na imani anaweza kukuchekea, lakini ni mnafiki. Anacheka akitoka nje anakutenda. Imani sio na unafiki. Tufanye huduma kama vile Mungu ametuita. Huduma yako kaka, baba, mama, kama unapenda wenziwe, huduma yako haitaendelea. Kuna mwingine amepata karama kaivi tu, lakini mwenzake ile huduma Mungu akampa naye akaenda, kama ni kuimba, kama ni kuhubiri, kama ni kuomba, anaanza nini? Anaanza vita. Ka huduma ni yako tu. Furahia, huduma ni ya watu wote. Mungu atusaidie. Huduma si ya mtu, si ya mtu mmoja. Huduma ni ya watu wote. Watu wote wamtumikie Mungu kama vile Mungu anataka atumikiwe.